Promover TV, a home of testimonies.
Huu ni ushuhuda wa Michael Sambo kutoka nchini Nigeria, aliyepata neema ya kufunuliwa mafunuo ya mbingu na kuzimu pamoja na mafunuo ya utakatifu na hukumu za Mungu. Na hii ni sehemu ya 5. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunifuatilia katika Facebook pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mhariri msaidizi wa ushuhuda huu ni David Robert. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Karibu tuendelee. Ninachoenda kuwasimulia sasa ni safari yangu ya tatu ya kwenda mbinguni. Ufunuo huu wa kiungu wa mbingu na kuzimu utakuwezesha kuelewa mambo ya siri ya mbinguni na kuzimu. Malaika wawili walitokea na kunipeleka mbinguni. Makutano ya ibada yaliisha Jumapili ya tarehe 27 Aprili 2003. Nilienda kwenye nyumba ya mratibu wangu wa vijana ambayo iko karibu na kambi ya jeshi ya Takum. Siku ya Jumatatu asubuhi aliniambia nijitayarishe kufundisha vijana somo la Biblia katika wilaya ya Ami Barak. Nikamwambia sitaweza. Hii ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa dhaifu sana mwilini. Nilihitaji muda wa kurejesha nguvu zangu. Alimpa kaka yangu wa karibu nafasi hiyo. Jioni ya siku hiyo nilihudhuria funzo la Biblia la vijana. Tuliporudi nyumbani, nilihisi uwepo wa Roho Mtakatifu chumbani. Nilimwambia kaka yangu nilichokuwa na kihisi. Nilimwambia kwamba nilitarajia kwenda mbinguni tena na kwamba nikifa wakati huu nisingeweza kurudi tena. Kisha nikasema, nikifa wape binamu zangu mashati haya. Hii ilikuwa karibu saa 12 jioni Jumatatu, siku moja baada ya makutano ya ile ibada ya Pasaka. Nilikuwa bado naongea na kaka yangu mkubwa. Wale malaika wawili walitokea chumbani. Nilipowaona, nilipiga kelele kwa msisimko. Umekuja kwa ajili yangu tena? Unakaribishwa. Asante Yesu. Malaika wakasema, Bwana anakuita upande juu zaidi. Kisha kama kawaida nilisafiri nao na kwenda mbinguni. Tulipofika langoni nilikutana na Yesu Kristo. Alisema, Ndugu Michael, unakaribishwa tena. Akatabasamu. Malaika kwenye lango zuri la lulu walinikaribisha. Sote tulisimama kimya kwenye lango lile. Niliona kwamba uso wa tabasamu wa Yesu ulibadilika ghafla na kuwa na huzuni na masikitiko. Nilijiuliza ni nini kilisababisha jambo hilo. Nilielewa sababu kwa tukio lililofuata mara moja. Tulipokuwa pale langoni, muumini mmoja alikufa duniani na alikuwa anakuja. Alikufa Jumatatu hiyo ya saa 12 jioni, muda mfupi baada ya mimi kuchukuliwa. Alipokuwa anakuja kuelekea langoni, alikuwa akilia kwa kusihi, Je, hakutakuwa na huruma na msamaha kwangu tena? Ni nini hasa kilitokea? Yesu alinisimulia matukio ya mtu huyo. Alikuwa muumini mwenye bidii ambaye jina lake lilikuwa katika kitabu cha uzima. Asubuhi hiyo ya Jumatatu aliaga familia yake na kuondoka kwa ajili ya safari. Lakini kwa bahati mbaya, shetani alitayarisha mwanamke mshawishi dhidi yake. Bibi huyu alimtongoza kwenye gari la umma alipopanda. Walipofika kule wanakokwenda, alimpeleka mwanamke huyo hotelini na kulala naye. Ndani ya kipindi hicho, Shetani alifanikiwa kumuua. Mlangoni alilia na kumsihi Yesu kwa rehema na msamaha. Yesu alisema, wakati mwanamke huyo alipokushawishi uuze haki yako ya mzaliwa wa kwanza, nilikupa neema ya kutosha kushinda hilo jaribu. Roho wangu aliendelea kukuonya, mwanangu, usifanye uovu huo, lakini ulivutwa kutoka katika tamaa yako na ulikubali majaribu na kufanya dhambi hiyo. Mji huu ni mtakatifu sana, hata usiweze kukuruhusu kuingia ndani yake. Ni mtakatifu sana, hauwezi kukuchukua. Umetupilia mbali kibali chako cha kuingia mbinguni. Kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 24 hadi 26 inasema, bali mwenye haki atakapogairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilokosa, naam, katika dhambi yake aliyoitenda atakufa. Lakini ninyi mwasema njia ya Bwana ni sawa. Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Israeli, njia zenu sizo zisizo sawa. Mwenye haki atakapogairi na kuacha haki yake na kutenda uovu, atakufa katika uovu huo. Katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 10 mstari wa 13 inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mweze kustahimili. Lakini pia Waebrania sura ya 2 mstari wa 18 inasema, maana kwa kuwa yeye mwenyewe aliteswa akijaribiwa, aweze kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Kitabu cha kumbukumbu kilifunguliwa kwa hiari yake. Rekodi ya mtu huyu ilionyesha kwamba uzinzi ndiyo dhambi pekee iliyoondoa jina lake katika kitabu cha uzima. Jina lake lilikuwa katika kitabu cha uzima asubuhi ya siku hiyo, lakini jioni ya siku hiyo hiyo lilikuwa limeondolewa. Kutoka 32:33 inasema, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Ni hasara iliyoje kwa Yesu Kristo aliyemwokoa kwa kumwaga damu yake. Ni hasara iliyoje kwa kanisa ambalo mtu huyu aliabudu nalo. Ni hasara iliyoje kwa familia ya mtu huyu. Ni hasara iliyoje kwa roho ya mtu huyu. Yesu alisema, hapa hakuna rehema. Rehema inapatikana duniani. Waibrania sura ya 9 mstari wa 27 inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa hukumu. Jambo baya zaidi lilitokea kwa mtu huyu, nafsi yake imepotea milele. Kutoka kwenye lango hilo Yesu alinipeleka kuzimu ili nipate kusikia kile kinachowafanya baadhi ya watu kumalizia maisha yao ya Ukristo katika jehanamu ya moto. Muumini wa kanisa la Kipentekoste kuzimu aliapa kutomsamehe mchungaji wake. Tulipofika kule kuzimu, mwanadada mmoja aliniona kwa mbali na akapiga kelele, "Lo, umekuja kunisaidia kutoka mahali hapa." Sikuweza kujibu swali lake. Kisha akaanza kunisimulia hadithi ya maisha yake. Alisema, nilikuwa muumini wa kanisa la Kipentekoste. Mchungaji wangu aliniambia kwamba kuvaa suruali kama mwanamke haikuwa dhambi dhidi ya Mungu. Pia alisema kusokota ama kuweka mawimbi katika nywele zangu kwa kutumia vilainishi kama vile mafuta ya jeri ama karikiti, kuchubua ngozi yangu, kutumia lipstick, Kusuka nywele zangu na viambata kamwe haikuwa dhambi dhidi ya Mungu. Lakini siku ile ile nilipofika hapa, niligundua kuwa mchungaji wangu amenidanganya. Je, ninaweza kumsamehe mtu huyu? Sasa nimechelewa mno kwangu. Je, ninaweza kamwe kuondoka mahali hapa? Alipokuwa akiongea, kuzimu iliunguruma na ilimeza kwa mawimbi yake. Sikumuona tena. Alisema mambo haya aliyojishughulisha nayo yalimzuia kumtumikia Mungu kweli na yamemhukumu kwenda Jehanamu. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini pia soma Yeremia sura ya 4 mstari wa 30. Soma pia Mithali sura ya 7 mstari wa 10. Soma pia Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 26, lakini umalizie pia kwa kusoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Utafahamu zaidi kuhusu suala hilo la kujiremba. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Imeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Lakini pia unaweza ukasoma Isaya sura ya 3 mstari wa 16 hadi 24. Ama pengine nikusaidie kusoma kwa faida yako. Bwana akasema tena, kwa sababu ya binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Bali kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambaa na vibweta vya marashi na matalasimu na pete za azama na mavazi ya sikukuu na debweni na shari na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na viremba na utaji. Hata itakuwa kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Lakini pia ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10 inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Wakati huo mwanamke mwingine alikuja. Nilimfahamu mwanamke huyu hapo duniani kabla hajafa. Aliponiona alinitambua kabisa. Aliniita, "Ndugu Michael, unaweza kunisaidia?" Sikumtambua sana kwa sababu ya mateso ya kuzimu. Uso wake ulionekana mzee kuliko umri wake. Nikasema, "Dada, hatimaye uliishia kuzimu. Kwa hiyo hapa ndipo umeishia Ukristo wako?" Alisema, "Ulinionya niliporudi nyuma, lakini sikukusikiliza, na sasa niko hapa." Mwanamke huyu alikufa mwaka 2001. Alikuwa muumini wa kweli, lakini baadaye akarudi na kuingia ulimwenguni. Nilimwonya na kumwambia arudi kwa Bwana, lakini hakunisikia. Hakumrudia Bwana hata kufa. Alipomaliza maneno yake, kuzimu iliunguruma na kumfunika kwa mawimbi yake. Soma Ezekieli sura ya 3 mstari wa 17 hadi 21. Ule mstari wa 21 unasema, bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, Tena ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Au ngoja nikusomee tu yote. Mstari wa 17. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa chako, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumwonya. Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Mstari wa 21. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Mwisho wa kunukuu. Hakuna anayeweza kusema mateso na maovu ya kuzimu. Kuna mambo mengi ambayo watu hupitia kuzimu. Wanateswa sana na joto kali na miale inayowaka ya moto wa kuzimu. Mbali na hasira ya moto wa kuzimu, kuna malaika walioanguka ambao ni wakatili na waovu na wadudu wasiokufa wa kuzimu. Haya mara kwa mara huongeza mateso ya wale wanaoanguka katika moto wa kuzimu. Pia wanateswa na kumbukumbu zao. Ikiwa watu hawa watapata fursa ya kurudi duniani, watasema vizuri zaidi mateso na maovu ya kuzimu. Mpaka sasa bado ninapata taswira ya kiakili ya mateso na maovu ya kuzimu niliyoyaona. Mara dada huyu alipomezwa na miale ya moto wa kuzimu, mzee akaibuka kutoka kwenye moto wa mateso. Aliponiona nimesimama na Yesu, alisema, mwanangu, wewe ni mtu wa bahati. Nimekuwa katika mateso haya kwa maelfu ya miaka, na sasa najua kwamba siwezi kuondoka mahali hapa. Nimehukumiwa milele. Hivi ndivyo alivyoniambia yule mzee. Kwa sababu ya maelfu ya miaka aliyokuwa amekaa huko kuzimu, alipata kujua kwamba hukumu ya Mungu ni ya milele. Mungu hakubadili neno lake licha ya maombi yake ya kuendelea. Tena nilimwona mwanamke mwingine kuzimu akilia kwa uchungu. Alikuwa ameishi maisha ya dhambi duniani na hakujali kamwe kumpa Yesu Kristo maisha yake. Alikuwa amekufa tu na kutupa kuzimu. Alipokuwa akipitia mateso ya moto wa kuzimu, alifikiri alikuwa anaota. Alikuwa akiuliza huku akiwa katika mateso, "Je, sasa niko kuzimu? Je, ninaota?" Malaika aliyeanguka alimwambia asiwe na wasiwasi, muda si mrefu kwamba angeamka kutoka kwenye ndoto yake. Mwanamke huyu mara moja alitambua kwamba alikuwa ametupwa kuzimu ili apate mateso yake ya milele. Alikiri kwamba alikuwa ameishi katika aina zote za dhambi na kamwe hakujali kutoa maisha yake kwa Yesu Kristo. Alisema kwamba amekuwa msengenyaji na aliishi katika masengenyo na chuki na kwamba sasa alikuwa amehukumiwa kwenda motoni. Soma Warumi sura ya kwanza mstari wa 29 hadi 32. Pia nilimwona mtu wa kidini katika mateso ya kuzimu. Kwa mujibu wake, alikuwa mzee wa kanisa alipokuwa duniani. Alisema, sikuzaliwa mara ya pili na sikutaka kuzaliwa mara ya pili.
Niliwachukia wale waliozaliwa mara ya pili na sikutaka kuwa na uhusiano wowote nao. Watoto wangu walizaliwa mara ya pili, lakini niliwatesa na kuwakatisha tamaa mpaka wote wakarudi nyuma. Alitambua kwamba dini bila Kristo inaongoza kwenye moto wa Jehanamu. Alisema, sitaki watoto wangu waje na kujiunga nami katika mateso haya ya moto wa milele. Alikuwa ni Mkristo tu kwa dini na hakuwa na wokovu wa kweli kutoka kwa dhambi kupitia imani katika Kristo. Kuwa Mkristo kwa njia ya dini tu hakukuokoa roho yake kutoka kwenye moto wa Jehanamu. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 inasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Lakini pia Warumi 10 mstari wa 1 hadi wa 4 unasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Lakini pia kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 6 kinasema, bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katikati ya kilindi cha bahari. Nilimwona mtu mwingine ambaye alikuwa haamini kwamba kuna Mungu. Alikuwa katika mateso ya kuzimu. Katika maisha yake hakuamini kuwa Mungu yupo. Alisema, mambo niliyozungumza na kuandika dhidi ya uwepo wa Mungu yote yalikuwa mabaya. Siku ya kwanza nilipofika kuzimu, nilitambua kwamba Mungu ni halisi, yupo. Lakini nimechelewa sana kumwamini Mungu sasa. Nimeangukia mikononi mwa Mungu huyu na najua siwezi kukwepa. Zaburi ya 53 mstari wa 1 inasema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Nilimsikia kijana mmoja akiongea huko kuzimu kwa mbali. Alikuwa akikiri, nilifanya uasherati na wasichana wengi na kuwafanya watoe mimba. Nilimwona mwanamke karibu naye. Ilionekana kana kwamba walikuwa wakishutumiana kwa kwenda kuzimu. Mithali sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5 inasema, maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Miguu yake itatelemkia mauti, hatua zake zitashikamana na kuzimu. Pia nilimwona mmoja ambaye alikuwa amemwamini Kristo katika mateso ya kuzimu. Aliniambia kuwa alikuwa mfanyakazi wa Kikristo katika kanisa alilokuwa akishiriki hapo duniani. Alisema alikuwa kama Eli aliyefunika dhambi za watoto wake na kukataa kuungama au kuzifichua. Alinukuu Mithali sura ya 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi 17 inaeleza kwa undani kuhusu habari za Eli, jinsi alivyoficha dhambi za wanaye na kilichotokea. Soma kwa wakati wako. Zaidi kuhusu habari ya Eli unaweza pia ukasoma Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 hadi wa 12. Pia niliona mmoja wa watu wangu wa karibu akiwa kuzimu. Alikuwa mtu wa kidini. Alipokuwa duniani alifanya kazi kwa ajili ya Bwana, lakini bila uzoefu wa uhakika.
wa wokovu kutoka kwa dhambi kupitia imani kwa Bwana Yesu Kristo. Nilimwona akipitia kwenye mateso ya kuzimu. Aliponiona alipiga kelele, "Oh!" Hakusema kitu tena, alikuwa akilia sana. Tukio la kuhuzunisha sana nililoliona kule kuzimu lilikuwa ni mateso ambayo mtoto mdogo wa chini ya miaka 10 alikuwa akipitia katika moto wa kuzimu. Mtoto huyu alimlilia Mwokozi, "Unirehemu, nihurumie, unirehemu." Mateso yake na ombi lake lilivunja moyo wangu. Nililia. Niliona kwamba Yesu pia alikuwa analia. Nilipoteza nguvu zote nilizokuwa nazo kule kuzimu. Nilimsihi Yesu amkomboe mvulana huyo kutoka kuzimu. Yesu akajibu, "Mimi ni Mungu. Kiwango changu hakijabadilika. Kiwango changu cha utakatifu hakijabadilika mwanangu. Nichukue kwa neno langu. Siwezi kuhatarisha kiwango changu kwa sababu ya mtoto huyu mdogo. Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 17 inasema, na ikiwa mwamwita Baba ambaye ahukumu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi ya kila mtu, iweni katika wakati wa kukaa kwenu hapa kwa hofu. Ijapokuwa hivyo, nilimsihi Yesu mara ya pili amuondoe huyo mtoto. Nilisihi kwamba angenisikia kwa sababu ya upendo wake wa shauku kwangu. Yesu alithibitisha kwamba siwezi kulegeza kiwango changu kwa sababu ya mtoto huyu mdogo. Kiwango changu hakijabadilika kwa kizazi chochote, rangi yoyote, watu wowote. Nilikuwa nimelala chini nikilia kwa sababu ya mateso na dua ya mtoto yule. Nilidumu katika kumwomba Bwana amuondoe mtoto huyo mdogo. Niliomba kwa mara ya tatu kwamba Bwana amuondoe mvulana huyo kutoka kuzimu ya moto. Wakati huo Yesu alinikunjia uso, macho yake yakawa mekundu kama moto. Alisema, ndiyo maana mimi ni Mungu, siwezi kubadilika. Mimi bado ni Mungu wa jana, leo na hata milele. Sijabadilika. Siwezi kukiuka kiwango cha neno langu kwa sababu ya kiumbe changu chochote. Nimelia vya kutosha, nimemsihi mwanadamu vya kutosha, nimemwonyesha mwanadamu upendo wa kutosha. Mwanadamu akikataa kunibakisha katika ujuzi wake, nitamwangamiza. Alinukuu kitabu cha Zaburi sura ya 9 mstari wa 17. Wadhalimu watarejea kuzimu, naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu. Mbinguni kila mtu ana furaha na furaha kweli kweli, lakini Yesu Bwana analia kila siku kwa sababu ya dhambi na uovu duniani na katika kanisa. Yesu alisema, ikiwa dunia nzima leo itaamua kutonitambua mimi kama Mwokozi na Bwana na kunitumikia mimi, nitageuza ulimwengu wote kuzimu. Hakuna kitakachonigusa tena. Nimelia vya kutosha. Hapa kuzimu hakuna huruma. Hata wewe mwanangu ukiniacha, wala usitende tena katika haki, kweli na utakatifu, nitakutia jehanamu. Warumi sura ya 2 mstari wa 11 inasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Kisha Yesu akanigusa na kusema, njoo huku turudi mbinguni mwanangu. Tuliondoka kuzimu na kurudi mbinguni. Shetani alikuwa ameniona nikiwa na Yesu mara hizi zote tatu tulipoenda kuzimu. Tuliporudi mbinguni, Yesu alisema, sikiliza, shetani anafanya nini sasa hivi kuzimu? Alifungua macho yangu na nikaona mwitikio kuzimu kufuatia kuondoka kwetu. Shetani alipiga kelele na kufanya kelele za aina mbalimbali. Bwana alinifanya nione jinsi katika kuitika mwito wa shetani, mamlaka yake ya kishetani duniani iliruka hadi kuzimu kwa mkutano wa dharura. Wote walikusanyika mbele ya Shetani kuzimu. Shetani akawahutubia akisema, mtu huyo wa haki amemleta kijana huyu wakati huu wote kuzimu ili aone utisho, uchungu na mateso ya kuzimu ambayo watu duniani hawayajui. Hatupaswi kuchukulia hili kwa mzaha. Mtu huyo mwenye haki anataka kumtuma ulimwenguni ili awaambie umuhimu wa utakatifu kwa ajili ya kuingia mbinguni, ambao wengi hawaujui. Kisha hivi karibuni kutakuwa na ufunuo na utakatifu duniani. Ninatambua kwamba hivi karibuni kutakuwa na uamsho wa vuguvugu la utakatifu ulimwenguni. Watu watatambua hivi karibuni kwamba ni utakatifu pekee ndio unaoweza kuwapeleka mbinguni. Ni lazima tumfuate kijana huyu na kumpita. Ni lazima tutoe ujumbe katika kinywa chake na ikiwezekana tuharibu maisha yake. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 6 inasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amlee mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Na hapo shetani alifichua mbinu zake za kulaani nafsi za wanadamu. Hapa kuna swala la kompyuta, internet na television. Alisema, bado niko katika biashara ya kuvumbua mambo ambayo yanaweza kuondoa usikivu wa waumini kutoka mbinguni. Mimi ndiye ubongo nyuma ya kompyuta, internet na televisheni. Leo kwenye mtandao na kompyuta, pornografia inakuzwa. Unaweza kupata picha za wanaume na wanawake wakiwa uchi. Watu watakatifu wanapozitazama huingia mioyoni mwao na kuchafua, na utakatifu wao unaharibiwa. Wanakuwa hawafai mbinguni. Pia natanguliza baadhi ya vipindi kwenye televisheni ili kuharibu utakatifu katika maisha ya watu na kuwafanya wasistahili mbinguni. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Lakini pia kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 38 hadi 39 inasema, umthibitishie mtumishi wako ahadi yako inayohusu kicho chako, uniondolee laumu niogopayo, maana hukumu zako ni njema. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose mwendelezo, usikose sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa, mafunuo ya utakatifu na hukumu za Mungu kutoka kwake Michael Thomas Sambo wa huko nchini Nigeria. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu, tafadhali tembelea chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promover TV.
Ukifika huko utapata shuhuda nyingine nyingi za kweli kabisa. Ukibarikiwa, tafadhali hakikisha unasambaza kwa watu wengine wengi ili nao waweze kubarikiwa kama wewe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kwa mawasiliano zaidi, kama una swali, maoni, mapendekezo, ushauri ama unahitaji kuchangia kipindi hiki cha ushuhuda, unahitaji kutoa sadaka yako kutuwezesha kuandaa vipindi vingine vingi vya ushuhuda, tafadhali tumia nambari hizi: kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074462. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Uwe na siku njema. Umebarikiwa sana.
Promover TV, a home of testimonies.